Kuwa na familia ni jambo la ibada na ni jambo zuri kweli pale tu ambapo ukikosea unakosolewa, yani ukikosea mke wako akiona kwamba umekosea basi anakwambia kwamba umekosea. Lakini familia inakuwa chungu pale tu unapokosea, mke wako ameona kwamba umekosea ama mme wako ameona kwamba umekosea, lakini hakukumbushi wala hakwambii kuhusiana na kile ulichoweza kukosea. E bwana, hii hapa ni tamthilia ya familia, moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekwenda kuvipenda zaidi na wengi wameachwa na maswali mengi zaidi ni pale tu Mdoli alipomfumania mme wake BabaJoan ama Baba Kisoda akiwa na mwanamke mwingine, lakini alipretend kama hajaona kitu chochote kile, kitu ambacho kimemfanya BabaJoan ashindwe kuwa na amani kabisa ya moyo wake. Sasa hapo ni nani wa kumlaumu? Nikuombe kwanza usubscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films. Mimi ninayekuletea uchambuzi huu unaweza ukaniita Anova. Like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii ndugu mpenzi mtazamaji wa tamthilia pendwa kabisa ya familia. Kwanza kabisa nimekuandalia swali moja. Unafikiri kwamba kitu ambacho Mdoli amekifanya kumfumania mme wake akiwa na mwanamke mwingine, lakini bado kibaya zaidi hajamwambia mme wake kuhusiana na hisia alizozipata baada ya kumfumania, unafikiri kwamba Mdoli amekosea? Lakini mwishoni kabisa tuliweza kuona kwamba Mdoli alijiandaa na panga kwa ajili ya vita. Yaani kiufupi ni kwamba mbwembwe zote tulizokuwa tukiziona Mdoli akipretend ya kwamba hajaumia kipindi alipomfumania mme wake akiwa na mwanaume mwingine, basi mbwembwe zake zimekuja kuishia na panga. Yaani kiufupi ni kwamba lengo lake ni kutaka kumkatakata Mr. BabaJoan. Unafikiri ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode inayofuata, yani episode ya pili? Kwanza ninataka nikupe majibu ya kile ambacho ninafikiria ama maoni yangu kuhusu Mdoli na kitendo alichoweza kukifanya, yani kumfumania mme wake BabaJoan, lakini akashindwa kumwambia mme wake ya kwamba umekosea hapa, yani hakuonesha dalili za kukasirika, lakini mwishoni ndo amekwenda kuonesha kwamba amekasirika kwa kiasi gani, kwa sababu aliweza kulala na panga. Sasa moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kuhusu Mdoli ni kwa nini mme wake amemchiti, kwa sababu Mdoli ana kila kitu, ukimwangalia shape yake, yani ana good figure, ana good face, she is so beautiful. Ni kitu gani ambacho kimemfanya BabaJoan aamue kutafuta furaha sehemu nyingine? Tusije tukajaji kwamba BabaJoan amekosea, kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Mdoli, kitu ambacho kinamfanya BabaJoan amchiti mke wake. Sasa tuone ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Kwanza kabisa mimi nina imani na ninafikiri kabisa kwamba Mdoli huenda hampatii haki ya ndoa BabaJoan. Yes, huenda anamnyima unyumba kitandani, kwa sababu sio rahisi kwa mwanaume yoyote yule akamiliki mwanamke mrembo kama Mdoli, anapatiwa kila kitu kitandani, halafu atamani kumchiti. Kitu kama hicho hapo siamini kabisa. So nafikiri kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya BabaJoan amchiti mke wake, amlete mwanamke mwingine hapa, sio kitu kingine zaidi ya kwamba BabaJoan ana changamoto ya kunyimwa unyumba na mke wake, kitu kama hicho hapo. Na ndio maana ukijaribu kumwangalia Mdoli alionekana kutoshtuka ama kutoshangaa kabisa na kile kinachoendelea ama kile ambacho mume wake alikuwa akikifanya na mwanamke mwingine pale kitandani. Anajua kabisa kwamba hata yeye ni mkosaji, na ndio maana alikuwa anaonekana kwamba hajapenda ama hajafurahia kitendo kile pale, lakini pia alikuwa akionekana kupitia uso wake wa kwamba hashangazwi na kitendo ambacho BabaJoan anakifanya kutokana na kwamba ni kawaida yake. Yes, kitu kama hicho hapo. Sasa tuambie ni kipi ambacho umekipenda kwenye hii tamthilia, lakini pia itakuwa ni bora kama utatuambia kwamba hii tamthilia pamoja na Binti Yangu, tamthilia ambayo ilipendwa na watu wengi, tamthilia ambayo ilitake interest, tamthilia ambayo ilichukua maswali mengi kuliko majibu, lakini ni tamthilia ambayo watu wengi walikuwa wakiifuatilia zaidi kwa sababu ilikuwa na mafunzo mengi. Sasa tufananishe na tamthilia mpya ya Familia. Unafikiri kwamba tamthilia ya Familia itakwenda kuvunja rekodi ya ile tamthilia ya Binti Yangu? Mimi nafikiri kwamba kuhusiana, yani tulivyoangalia tu mwanzo wa hii episode, nafikiri kwamba hii ni moja kati ya tamthilia ambayo itakwenda kuvunja rekodi iliyowekwa na tamthilia ya Binti Yangu, kitu kama hicho hapo. Sasa kwa kusema hivi niseme tu kwamba hii ni tamthilia ambayo ni bora kuliko tamthilia zote ambazo umeshawahi kuziona hapa Tanzania, kwa sababu ni tamthilia ambayo inahusu mambo mengi yanayoingia kwenye familia, lakini pia inahusu masuala mengi ambayo yanatokea kwenye jamii zetu za kila siku. Na ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba hii tamthilia itakufunza mambo mengi, hivyo hutakiwi kuikosa kabisa. Lakini kitu ambacho ni kikubwa zaidi, nafikiri tutakwenda kupata nafasi ya kutabiri kuhusiana na kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya pili. Kwanza kabisa tumeweza kuona Yale ambayo yametokea episodi ya kwanza ni makubwa, ni mazito, kitu ambacho kinaashiria vitu vikubwa zaidi vinakuja kutokea episodi ya pili. Kwanza kabisa unafikiri kwamba
Haya yote yanayoendelea kwenye nyumba ya BabaJoan, unafikiri kwamba yatawaathiri kwa kiwango gani watoto zao? Nikimaanisha kwamba Joan pamoja na mtoto Kisoda, unafikiri kwamba hawa watoto hawataathirika kwa sababu wamejua kabisa kwamba baba yao hana mawasiliano mazuri na mke wake, yani mama yao, kitu ambacho kitakwenda kuwafanya watoto waanze kuhisi vitu vingine zaidi. Lakini kwanza hebu tujiulize, Mr. BabaJoan kile alichokifanya kuleta mwanamke ndani na anatambua kwamba ana watoto. Sasa huyo mwanamke alimleta nyumbani kwake, unaona hii dharau, na ni mafunzo gani ambayo anawapatia watoto? Kama watoto wangekuja na kumfumania ama kuona mwanamke mwingine anatoka kwenye chumba ambacho wao wanatambua kwamba baba yao pamoja na mama yao wanapumzikia sehemu hiyo hapo, wale watoto wangejifunza nini? Nafikiri kwamba BabaJoan ni mkosaji mkubwa sana. Tusije tukaangalia upande mwingine ya kwamba huenda alichokifanya kumchiti mke wake ni kutokana na kwamba mke wake mwenyewe hampatii nyumba. Hapana, yeye mwenyewe ni mkosaji. Kama alikuwa anaona kwamba na anafahamu kabisa kwamba mke wake kuna vitu hampatii, basi alitakiwa atafute sehemu nyingine na sio nyumbani kwake kwa ajili ya kufanyia mambo kama hayo hapo. Yani kwanza kabisa alionyesha dharau, na ndo kitu ambacho kimemfanya hata Mdoli amuonyeshe dharau. Yani kipindi alipoingia ndani akashindwa kuongea kitu chochote kile, alichoamua kufanya ni kuingia bafuni kwa ajili ya kujisafisha, then akarudi na hakumuongelesha kitu chochote kile mume wake. Hiki ni kitu ambacho tuliweza kuona ni kama dharau amezionyesha, kwa sababu alitakiwa kuonesha amekasirika kidogo, kwa sababu unajua siku zote kama mke wako ama mwanaume amefumaniwa na mke wake, halafu mke wake akaingia ndani na asiseme chochote kile, aendelee kufanya mambo yake, mwanaume yule ataanza kuhisi kwamba hata mke wake huenda anamchiti, na ndio maana hajashangazwa na kile alichoweza kukishuhudia. So nafikiri kwamba Mdoli alitakiwa kuonesha kwamba amekasirika, lakini nimegundua kitu kimoja ya kwamba siku zote kumbe ukimfumania mpenzi wako halafu ukaacha kumuongelesha kitu chochote kile, unamtesa sana, yani unamweka kwenye mateso makubwa, kama jinsi ambavyo tumeona episodi nzima ni kwamba Mr. BabaJoan ameteseka sana kwa sababu alikuwa hajui mke wake anapanga kitu gani. Baada ya kufumaniwa hakuweza kuongea kitu chochote kile kwamba amekasirika, ama hakuweza kuongea na kumuuliza ni kwa nini amemfanyia hivyo, kitu kama hicho hapo. Sasa hiyo nafikiri ndo dawa ambayo wengi mnatakiwa muichukue hapa. Yani kama nilivyoweza kukwambia kwamba hii tamthilia ya familia ina burudani nyingi, lakini pia ina vitu vingi vya kutufunza. Yani tuna vitu vingi ambavyo tutajifunza kupitia tamthilia ya familia. Kitu kimoja hapo ni hicho hapo ya kwamba mtu akikuchiti usimuongeleshe, yani muache kama alivyo, hadi usimsemeshe kitu chochote kile, utamweka kwenye hali ngumu sana. Na ndio maana siku zote mnasikia kwamba watu fulani hivi wamejiua kwa sababu ya kufumaniwa. Kitu kama hichi hapa ndo kinachoweza kutokea, lakini tutaona ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episodi ya pili. Ukweli ni kwamba episodi ya pili kutakuwa na ugomvi mkubwa kati ya BabaJoan pamoja na Mdoli.